Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da la hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah alladhi inna wa minkum ashkuru Allah tabaraka wa taala jalla fi'ulah jalla jalaluhu jalla sha'nu subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tabaraka alladhi khalaqa kulla shay'in alladhi waja'ala ni'man kathira wa ya ni'mal wa ni'man nasrufanaka rabbana wa ilaykal masir. Alhamdulillah alladhi waja'ala rizqan karima wama kana Allah illa fa'alu liman yurid. Alhamdulillah alladhi sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja limar'a faj'ala ghutha'an ahwa sanaqaruka fala tansa illa ma sha Allah illa ila akhir li aya wa ba'd. Alhamdulillah alladhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Tunapenda kuwashukuru kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, Allah ambaye ametuafikisha kufika pia leo siku nyingine mzuri kabisa. Kila mmoja ana haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa sababu jambo la uhai ni idhini ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema kwenye Qur'ani, wama taufiki illa billah, kwamba mwanadamu huwezi kufanya jambo likatimia isipokuwa mpaka atake Allah. Asema mathalan safari at-tu'ama wal malabis wa likulli shay'in wala yatim alayhi illa bi idhnillah. Yani wewe mwanadamu huwezi ukaoa ndoa, haiwezekani mpaka atake Allah. Huwezi kwenda kufanya kazi unayetaka wewe mpaka atake Allah. Lakini huwezi kunywa maji haya maji tu kuchukua tu unywa, haiwezekani mpaka atake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia huwezi kufanya nini? Huwezi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine illa biiznillah, mpaka atake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kullu shay'un illa ma amara Allah, kila kitu kinaamriwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah ndo mfanyaji wa majambo yote. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, tumerudi tena leo alhamdulillah, wapenzi wetu watazamaji wa channel yetu Abal Qasim. Leo tunakuja na maudhui, tunakuja na mada ambayo tunaangalia nini chanzo au tunaangalia sababu za kuondoa migogoro katika familia. Naam, tutaangalia katika muktadha mbili. Tutaangalia kwa muktadha vile vile wa kidini, dini inasemaje, nini namna ya kuondoa migogoro katika familia. Familia nyingi zina migogoro sana. Familia zimekuwa hazielewani, familia zimekuwa hazisemi, familia zimekuwa zina tafaraka kubwa mpaka watu wanapelekana mahakamani, watu wanafungana na ndugu kabisa katika familia moja, watu wanauana, wanafanya matukio makubwa katika nyanja mbalimbali duniani. Kwa hiyo tutaangalia kwa mujibu wa dini inasemaje namna ya kuondoa au kupunguza hii migogoro katika familia. Lakini pia tutaangalia kwa mujibu wa filosofia, wao pia wanasemaje namna ya kuondoa migogoro katika familia. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunaomba watu wawe makini, watu wasikilize darasa ya leo heri, ili kuepusha migogoro na katika jamii zetu ambazo tunaishi nazo. Kwa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia katika Qur'an al-Karim baada ya isti'aza wal basmala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wataawanu ala al-ithmi wattaqwa, msaidianeni katika wema na katika uchamungu, wala watawani wala udwani, msaidiane katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Familia huwa zinaingia kwenye migogoro pindi inapotokea mtu mmoja anataka kumshirikisha mwenzake katika jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unamshawishi ndugu yako labda mwende mukanywe pombe, labda mwende mukalewe, au mkafanye zinaa, au mkafanye tukio fulani, na ni dhambi mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Jambo lile lazima litapelekea migogoro katika familia. Lazima mtaingia kwenye familia, kwa sababu hatokubali baba yako umharibu mdogo wako, au mama hatokubali umharibu ndugu fulani, hatokubali. Lakini pia inapelekea lingine migogoro katika familia ni marafiki pia. Alisema andhuru asibaka kabla ayakunu jamii, angalia mtu unaeshabiana naye kabla ya kuwa naye pamoja. Mchunguze mtu ambaye unataka kuwa naye kabla ya kuwa naye pamoja. Ukikosea hizi principle, lazima utaingia kwenye migogoro ya kifamilia. Familia itafika mahala kwamba itakuwa haizungumzi, kwa sababu yani kuna mmoja katika familia kamleta mtu pale, mtu nyumbani ambaye yeye hatakiwi, hajui masala ya pale. Sasa anakuja anaingilia ile familia, familia lazima itaingia katika migogoro. Wanasema wana filosofia kwenye hichi kipande ili kuondoa migogoro. Pia wengine wanasema familia inaingia kwenye migogoro ya athari kutokana na kutokushirikishwa katika baadhi ya mambo. Familia inaamua baadhi ya mambo na watu fulani tu, watoto fulani. Yaani mfano baba anaamua mambo ya kifamilia na kaka mkubwa, wakati mambo yalikuwa shirikisha familia mzima. Labda wanataka kuuza nyumba, Anamchukua mtoto mkubwa anamshirikisha, wanauza nyumba, wengine hawajui. Hii familia inakwenda kwenye migogoro mikubwa sana. Sasa ili kuepusha hii migogoro, lazima baba, unapotaka kufanya jambo katika familia, lazima ushirikishe familia yako, lazima uite familia uishirikishe kwenye jambo. Mimi jambani na wanangu na jambo moja, mbili, tatu, nne, tano. Haya mambo ni muhimu sana. Kuyadharau haya mambo yanaleta magomvi makubwa katika familia, zinaingia katika migogoro, familia zinaingia katika shida, zinakuwa hazielewani na inapata changamoto kubwa sana. Kwa tunawashauri watu kwamba wafuate aya ya Qur'an, Mungu aliposema wataawanu ala al-ithmi wal udwani, msaidiane katika uchamungu na katika wema, wala msiende katika kumwasi Mwenyezi Mungu na kufanya maasi. Msifanye hicho kitu kabisa, kwa sababu lazima mtakutana na madhambi, mtakutana na makosa mbele ya Allah, pia unakwenda kuhukumiwa sio tu duniani. Kwa ina madhara dunia wala akhera. Ili namba moja ambalo watu wanatakiwa wawe makini nalo sana katika tunazihusia familia, lazima zikubali kushauriana. Asema fashauru dhata bainakum, lazima mkubali kushauriana, mkae sehemu moja mshauri. Anasema fashauru dhata alaykum huwa li'airu, kushauriana ni kitu bora sana. Fashauru dhata alaykum ala kulli shay'un, mshauriane katika kila nyanja. Yani likija jambo lazima mkae chini mkubali kushauriana. Kukaa bila kushauriana lazima mtafika mahala pabaya, patakuwa familia itaingia kwenye migogoro mikubwa kabisa ambaye mtakosa kuelewana. Ikiwepo familia, anasema wa in kana ayyahaba yashtara al-adkat au an'amu au kullu shay'in fashauru dhata alaykum. Mfano unataka kuuza mifugo au unataka kuuza labda mashamba, basi shauriana na familia. Baba kama baba usikutu maamuzi, kwa sababu wewe utafanya vile kwa islahi ya kwako, lakini kumbuka baadaye utaleta tafaruku mkubwa. Ndio kesi ziko mahakamani, watu wameuana, watu wanafanya matatizo kwa sababu ya yani kuto kushirikishwa katika masala mazima ya kifamilia, kufanya maamuzi mtu mmoja kwa sababu ana nguvu, labda kwa sababu ana cheo, kwa sababu ana mamlaka, kwa sababu ana madaraka na nini, basi anafanya maamuzi yeye kama yeye. Anasema mwanafilosofia mmoja anasema la takunu ghairu ayaf'ala linnasi nafsihi almas'ala fulani allati mujtama kullama li khairu, wala haifai kwa mtu mmoja kufanya maamuzi wakati jambo ni la kuja, ni jambo la kijamii, ina jambo lake la kifamilia. Wa mathalan mfano ayakuna li khairu li quwwati, labda tu kwa sababu ana cheo almuluk, au labda ni kiongozi au tajirun kabira, au labda kwa sababu ana fedha nyingi sana. Sasa anaamua kufanya maamuzi yeye kama yeye binafsi yake peke yake. Ili jambo linaleta tafaruku sana katika familia nyingi, zimeingia kwenye migogoro kwa sababu ya baba mkubwa labda ni kiongozi fulani. Sasa anaamua kufanya anachotaka yeye, ndio unapelekea mtu anaona bora ahame, anaikimbia familia. Mtu anakimbia familia anakwenda kuishi mbali na familia yake kwa sababu anakataa migogoro ambayo imekosa kupatikana suluhu yake. Kwa hiyo lazima ipatikane suluhu ya migogoro, na suluhu mojawapo ni lazima fashauru dhata baina alaikum, lazima mkubali kushauriana, msifanye kitu maamuzi mtu mmoja kwa yeye kama yeye, basi uwe inakuwa na athari mbaya sana katika hizi familia. Na wanasema ama faida fi musharaka, ama faida za kushirikiana, wanasema asema hunaka faidatun kathira, ziko faida nyingi sana lati musharaka ba'dukum ala al-ba'd, ya kushirikiana. Wahida moja asema fasilah, inakuwa maslah alqulubi, inalainisha mioyo, inakuwa moyo mmoja unakuwa umelainika, kila mmoja anakuwa anapata raha ya kuona kwamba ameshirikishwa kwa jambo fulani. Yani mfano umetokea msiba, basi ndugu mkajumuika sehemu moja, alafu kwenye kupanga ile mikakati wote mkashirikiana, jamani tunazikaje? Mashallah, alhamdulillah, kama kuna sanda ina shilingi ngapi, mnashirikiana wote. Yani masala sijui labda kuna gharama za nini, basi wote mnashirikiana, kila mmoja aplay part yake vile ambavyo anaweza. Wale wenye uwezo mdogo waangaliwe kutokana na uwezo wao, wale ambao hawana uwezo pia waangaliwe namna kutokana na uwezo wao. Hili jambo lina faida kubwa sana, na ukikosa kufanya hivi mambo yanaleta tafaraka. Kwa hiyo tunashauri ili kuondoa migogoro katika familia, ili kuepusha hizi shari ambazo magogoro ya migomvi inaendelea katika familia, basi msingi mkubwa ni musharakati ala kullu shay'in, lazima mkubali kushirikishwa, mkushirikiana, mshauriane kila kitu. Na Mwenyezi Mungu ameteremsha sura kabisa inaitwa sura ya Ashura, kwamba sura ya mashauriano. Mtume aliambiwa fashauru dhata bainakum, shauriana na hao watu wako Mtume, falama azimtu, pindi utakapoazimia kufanya kitu fulani, fatawakkalu ala Allah, kisha mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu, kwanza shirikisha watu katika familia, waite washirikiane, ili pia sio hata katika familia, hata katika tu kijamii, society. Mara pengi tunawaambia watu mathalan unataka kufanya biashara, basi watafute wafanyabiashara ambao wao ni wataalamu wa biashara unataka kuifanya, nenda kapata ushauri basi, bana nataka nifanye biashara ya kuuza nguo, naanzia wapi na malizia wapi? Lazima ufanye research. Watu wa procurement and supply wanafahamu kwamba business supply ni lazima, yani ujue marketing Kwamba utaenda kufanya biashara sehemu gani. Usipofanya hivyo lazima utapata matatizo, utapata shida tu, kwa sababu itapita biashara itafika mahali itakufa, kwa sababu umefanya peke yako kutaka ushauri kwa watu. Kwa hiyo ushauri ni kitu muhimu sana. Hata ngazi ya familia wanasema hivi, ndio inasema la takunu ghaira ala almarati, wala sio khairi kwa mwanamke faalu ala makani shay'un, kufanya kitu ndani ya nyumba yake, ila fashauru dhata alaykum kadhalika rajul, hata pia mwanaume, wala haipaswi kwa mwanaume yani kujiamulia, kwa sababu yeye ndio baba mwenye nyumba, akafanya maamuzi tu yeye kwamba hapa leo tunakula tembele, tunakula mchaa, asubuhi mkiamuka, falama kunna subhata walillahi alhamdu, mkiamuka asubuhi salama, fajimaa kulla shay'un ikhwa, kusanya ndugu zako wote, thumma fashauru fi tuami, kisha mshauriane katika chakula. Bwana, leo tunakula nini? Chukua rai kwa wale watu ambao wamekaa pale nyumbani, chukua rai, muulize mke wako leo unataka nini? Basi atakuja atasema wazo, huyu anataka hiki, huyu labda atataka wali, huyu anataka maandazi, huyu anataka chapati na nini. Basi sasa baba unaangalia uwezo wako kwamba kipi ambacho tunauzo nacho, kile ambacho tunauzo nacho, basi tumia lugha mzuri kabisa kuzungumza. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani hivi, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakulu qawlan ma'rufa, na muongee maneno yaliyokuwa mazuri. Maneno mazuri ndugu zangu ni akiba. Wa khairu likalami alkalami allati la qarana an-nas, bora ya maneno ni maneno ambayo hayakiri kwa watu. Laysa limunkarati allati yasma, hayawi kero kwa mtu anayesikia. Na hapa tunatembeza kwamba sio vizuri mtu mwanafamilia kuchukua aibu za ndani ya familia yake kupeleka nje ya familia nyingine. Hii familia yote katika migogoro kwa sababu itadharaulika. Yani wewe unapotoa siri kwenye familia yako ukapeleka nje, basi na siri. Hapa nitakupeni kisa kimoja. Wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam, alikuwa na mwanawe Ismaili alayhi salam. Nabii Ismaili bwana, kazi yake ilikuwa ni yeye alikuwa ni mwindaji wa wanyama. Sasa alikuwa na mke wake, alikuwa pale nyumbani. Moja kati ya siku alipita mzee Ibrahim pale kwa mtoto wake Nabii Ismaili. Nabii hakumkuta Ismaili, alikuwa ameenda kuwinda kule. Amerudi, amefika pale, baba yule akamsalimia yule binti, maanake mke wa Nabii Ismail ambaye ni baba mkwe wake Nabii Ibrahim. Salamu alaykum wa alaykum salam. Haya, hapa nyumbani mnaendeleaje? Basi mwanamke akaropoka akatoa siri za familia. Elewa? Akasema hapo nyumbani tupo tu bwana, ndio bwana suruali tu, yani sio atopa maisha yenyewe magumu, hatuli hapa, yani kuvaa kwenyewe changamoto na ni shida. Akatoa siri nyingi sana. Basi Nabii Ibrahim wakati anaondoka anamwambia, basi akija Ismaili mwambie fatakayiru hata bibatababi, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Maana yake nini? Yani Nabii Ismail amerudi kutoka kule akakuta harufu ya babake pale nyumbani, akajua hapo kuna mgeni alikuja. Akampa mtu, akamuuliza mke wake baada ya salamu na nini, kuna mtu alikuja hapa nyumbani? Akamwambia ndio. Anasemaje? Ah, tu amenisalimia. Basi nikamwambia walisia tunavyoishi hapa nyumbani, akanambia nibadilishe kizingiti cha mlango. Sasa sijaelewa anamaanisha nini yule mzee. Akaambia huyo ni baba yangu Nabii Ibrahim ndio huyo, na amepita hapa. Aliposema nibadilishe kizingiti cha mlango anamaanisha kwamba ni kuache wewe mke wangu hunifai, kwa sababu tu ya kutoa siri za familia. Umeona? Kwa hiyo haipendezi kutoa siri za familia kupeleka kwenye familia nyingine, pia utasababisha migogoro. Kwa hiyo ili kuondoa hilo, basi siri za familia zibakie kuwa siri ya familia. Yaani siri zile zibakie kuwa ndani pale pale, zisitoke nje. Na Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya watu watakayeingia motoni siku ya Kiyama, moto mkubwa kuliko watu wote, minashari inda Allah, watu mwenye shari mbele ya Mwenyezi Mungu ni arrajuli almar'ati, ni mwanamke au mwanaume walikutana mahala fulani, kisha wakafanya dhambi, wakamwasi Mwenyezi Mungu, sema falama yanshuruhu, alafu kulivyokucha asubuhi mwanamke akaenda kueleza zile siri kwa watu wengine, na mwanamume na yeye akaenda kaeleza zile siri, ile uchafu aliofanya jana usiku kwa marafiki zake, kisha wale watu wakamsifia kwa uchafu aliofanya. Maana umefanya siri, Mungu amekustiri. Sasa kwa nini utangaze? Anasema fa'alu dhamba laysa lidhamba alkabir, kufanya dhambi sio shida, ila dhamba huwa yudhahara bima yafaluhu. Dhambi kubwa mbele ya Allah ni kutangaza dhambi ulioifanya. Kwa hiyo ina maana watu wafanye dhambi hasa wakalla kwamba watu wajiweke mbali na dhambi, isipokuwa kutangaza dhambi ulioifanya ni kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajikinge na dhambi hizi, na ili kuepusha migogoro katika familia lazima mkubali kushauriana, lazima mkubali kukaa pamoja, lazima na ili mshauriane. Anasema falama mujtama, hapa pindi mnapokutana fashauru dhata baina shay'in, ili mnataka kushauriana kitu kingine, anasema baadhukum fa'ala ala asfar, kuna wengine wajifanye kuwa chini. Lazima mkubali kushusha bendera zenu, mkubali kuwa watu wengine, sio kila mmoja au mzungumzaji, mnazungumza, mnashauriana. Basi haya mambo wallahi yana faida kubwa katika ndoa na katika jamii, na Mtume anasema wala wanaoshauriana basi msaada na nusura Allah uwe inakuja juu yao. Lakini pia wale ambao wa mambo yao hawataki kushauriana, wanafanya tu wenyewe kwa wenyewe, wanasema hawa huwa wanatawaliwa na shetani, manake inakuja shari juu yao. Kwa hiyo lazima mkubali kushauriana kwenye kila mara. Unataka kuoa mke, shirikisha familia. Unataka masala ya kusoma shule, unataka kusoma shule gani?
Familia lazima ikae mjadiliane, sio mnataka kufanya kuvaa nguo gani, sikukuu imekuja zaidi, mnatoka nguo gani. Lazima mkubali kushauriana. Mkifanya hivi, wallahi basi mtaishi maisha ya starehe, hata kwenye ndoa zetu zitakuwa zina amani, familia zitakuwa zina amani, dunia pia itakuwa ina amani kubwa sana. Leo jamii imekuwa haina mashauriano, ndio maana migogoro imekuwa mingi, kesi mahakamani zimekuwa nyingi, moja imekuwa mingi kwa sababu hakuna mashauriano. Kwa hiyo mimi nawashauri watu warudi katika mashauriano, wakae kwenye meza moja, wakubali kushauriana, na sio ujinga, bali ni khairi na ni fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mnapata malipo na thawabu nyingi kwa kukaa na kushauriana. Kwa hivyo tumezungumza leo, alhamdulillah, wapenzi wetu watazamaji wa channel yetu Abul Qasim, tunawashukuru kwa kutufuatilia channel yetu, tunawashukuru tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.